Jambo la nne,
And the first thing,
nalisikia sauti ikisema
I heard a voice saying, he said with me,
na mimi, kawaambie watu wote
tell all the people,
waweze kuweka wakfu moja la eneo katika nyumba zao
they should consecrate one area in their houses,
linaloitwa maliwato.
which is called the lavatory, the lavatories, washrooms, lavatory, latrines.
Wengine mnasema washroom, mnasema toilet, mnasema kichote. Na akaniambia kuna ataki ya ugonjwa mbaya unataka kutokea Tanzania,
There will be a attack of sea that shall come in Tanzania.
lakini umeorganiziwa na kundi la giza.
It is prepared by the evil kingdom.
Atakuja mtu mbaya nyumbani kwako,
There shall come an evil man in your house.
lakini atatamani kwanza kuingia toilet.
He shall want to go in your toilet.
Na akisha kufanya kilichompeleka,
And when he has done what has brought him there, you shall see something different.
ubaya utaanza kutokea. Naomba niongee kitu kimoja tuwe kujifunza kwenye profeti kidogo. Kila chumba katika nyumba yako kina maana prophetically. Amen.
Each house, each room in your house, there is a meaning.
Sebule ina maana,
In the sitting room, there is a reason.
jiko lina maana,
In the kitchen, there is a reason.
choo kina maana,
Even in the latrine, there are a reason.
chumba I don't know ni master bedroom ina maana.
Your master bedroom has got a different reason.
Lakini niambia kwamba waombe na kuweka wakfu eneo la.
God told me they should pray and consecrate the latrine area.
Mmekusikia watu wanadondoka chooni? Mmekusikia eh? Na jambo la ajabu sana, mtu muovu akitamani kukamata eneo la nyumba ya mtu,
It is so wonderful when an evil guy wants to hold your house, he shall go to the latrine.
anatafuta eneo la toilet kwanza, kwa sababu makao ya roho wengi wa giza
And the place for the spiritual powers,
mara nyingi sana
many times,
hawako sebuleni,
they are not in their sitting room.
wako kwenye hiyo sehemu nimehitaji.
They are in your latrine.
Kwa hiyo Mungu akusaidie, fanya maombi sana eneo hilo.
God help us to pray for those places.
Kaniambia na wale watakaofanya maombi kwenye eneo hilo
They that shall pray for those places,
wataepushwa na kutiwa alama ya kuepushwa na mabaya ya ugonjwa unaokuja.
they shall be exempted by the deadly disease which shall come.
Bwana atusaidie kwa jina la Yesu.
God help us in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.